A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Jureej Mo Ruhaniyat, nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa darasa zetu huru katika chaneli yetu pendwa hii ya Jureej Mo Ruhaniyat. Leo insha Allah tutaelezea kuhusiana na hizi hapa pesa za majini. Hizi hapa pesa za majini. Ndugu yangu, pesa za majini ni pesa gani? Pesa za majini ni pesa ambazo zinazotokana na wao. Pesa ambazo zinazotokana na majini, viumbe hawa wa kimajini. Zipo pesa zinazotokana na kibinadamu au na watu, kutokana na mambo kadha wa kadha, ishtighalati, shughuli wanazozifanya mbalimbali za hapa na pale, biashara wa hakadha. Lakini pesa za majini ni pesa ambazo zinazopatikana kutokana na hao hao viumbe wa kimajini. Sasa haijalishi pesa hizo ni za namna gani, ni za mbaya au ni nzuri, lakini ni pesa za majini. Haijalishi ni nzuri au ni mbaya, kwa sababu mimi sijaji ubaya wa pesa za majini wala uzuri wa pesa za majini. Naelezea pesa za majini hizi hapa kwa maana ya kwamba hizi pesa za majini zinazotokana na wao viumbe wa kimajini. Kwanza ndugu yangu, kwa wale ambao wana wasiwasi, wanashaka katika jambo hilo kwamba inawezekanaje kupata pesa kutoka kwa hao viumbe wa kimajini, inawezekana vipi? Inawezekana, haiwezekani? Sasa hiyo inawezekana haiwezekani itoe, maana yake ni kwamba jambo hilo linawezekana bila ya shaka kabisa, bila wasiwasi, bila kipingamizi cha aina yoyote. Haijalishi kwamba pesa hizo ni za nzuri au ni mbaya, na utambue hilo kwamba hizo zipo. Sasa mimi nitabezi kidogo katika kujaji au kusema ni nzuri au ni mbaya, unaona eh? Sasa katika upande wa upatikanaji hawa viumbe, kwanza viumbe wa kimajini hawa, katika namna ya kufanya nao kazi, inawezekana au haiwezekani? Kuwezekana inawezekana, kuwezekana inawezekana kabisa, na inawezekana kwa sababu hakuna kinachoshindikana, ila tu kama ambavyo imepata kuelezewa kwamba hao wapo, basi kadhalika hivyo hivyo na hawa viumbe hawa, maana yake ni kwamba wana ukaribu zaidi na sisi wanadamu, wana ukaribu na sisi kuliko kulivyo unavyofikiria ndugu yangu. Ukaribu wao hawa maana yake ni kwamba tunapolala tunao, tunapotembea tunao, tunapoingia tunapo, popote pale unapoingia, hata uwani, chooni unao, unapoenda wewe unao. Maana yake ni viumbe ambao hawaepukiki. Huwezi ukawafananisha viumbe hawa na wale malaika. Malaika kuna mahala wewe unaweza ukawa nao, kuna mahala unaweza ukafanya vitu ambavyo sivyo ukawa hauko pamoja nao, lakini viumbe hawa wapo. Kwa hivyo kama hawa viumbe wa kimajini unao na wapo, basi hivyo hivyo utambue ndugu yangu, unaweza ukashirikiana nao katika namna ya kuweza kupata hicho unachokihitaji, ima katika upande wa pesa na mambo mengine kadha wa kadha. Ndugu yangu, imagine au ipimia au mfano mathalani, kuna saiti. Kuna saiti. Naposema saiti ni sehemu ambayo wale waliopita au watu wa zamani waliwahi kuzika mali mahala. Sasa mahala hapo ukawa mwingine anatumia wa viumbe wa kimajini kwa ajili ya kwenda kuonyeshwa pesa hizo au mali hizo ambazo wanaita mali ghafi zilizochimbwa au zilizozikwa. Unaona? Kuna mwingine kahifadhi mahala mali, lakini ni kwamba pakapotea mahala hapo, na imethibitika kwamba unaweza ukafanya jambo lakini sheitani akakupotosha, akakupoteza, ima ukapoteza hicho kitu. Sasa ima ukatumia hao hao majini kuweza kukuonyesha kwamba mali ghafi hizo zimewekwa mahala fulani, na ni kweli ukaenda na ukafanikiwa kuzitoa mali zile. Angalia, Umefanikiwa kupitia huyo kiumbe wa kimajini. Kwa hiyo haina mushkeli kwamba jambo hilo haliwezekani, kuwezekana linawezekana. Kama ambavyo watu ambao wanaweza kuwatumia viumbe wabaya katika mashetani kutumia kufanya vitu ambavyo sio vizuri katika upatikanaji wa njia mbaya katika hizo mali au hizo pesa. Wapo watu ambao wanatumia njia hizo, kitu ambacho sio kigeni, kila mmoja yuwafahamu kwamba wapo watu wanatumia majini, mashetani au viumbe wabaya wa kimajini katika kujivutia mali na pesa. Wapo watu ambao wanafuga majoka, wanafuga machatu, wanalala na majoka. Hivyo katika mazingira ya namna hiyo, wale wanakuwa wanajipatia kipato cha mali kupitia wale viumbe, wanawatapikia pesa, wanawaletea pesa. Kuna mwingine hana ukaribu anavyojua yeye na jini, lakini anamjia katika ndoto na anamuotesha, anamwambia mimi nitakupa pesa nyingi. Mwingine anamuotesha, wanamuingiza katika holi la lijinyumba. Mwingine anamuotesha, anampa pesa live kabisa. Mwingine anaota kumuota jini, lakini kunavyokucha asubuhi yake ni kwamba anakuja kukutana naye. Unaona, anaweza kamuota mvulana labda ni mweusi sana au mweupe sana, vyovyote vile, ala kuli hali amemuota katika ndoto, lakini akaja akamuona live. Baada ya kumuona live, basi ima akaja akajisogeza kwake, akamwambia habari yako, akamsalimia, kisha akampa pesa, akamwambia hizi ni pesa nakupa. Yapo na wapo watu wengi sana ambaye sio kwamba eti mpaka kwamba aweze kukutana naye mahala maalumu au kumuita. Mwingine tu anamzukia tu anamjia. Kwa hiyo yapo mazingira ya namna kama hiyo. Kwa hivyo ndugu yangu, pesa za majini zinapatikana katika namna na njia ni nyingi sana. Na maono, lakini wanasemaje, maono au target inaonyesha kwamba au maono yanaonyesha kwamba watu wengi sana na kipindi hiki watu wengi sana wanaenda sana na wanapenda sana katika hali ya kupenda kutumia mali au viumbe hawa wa kimajina majini. Chukua tahadhari ndugu yangu, tahadhari ni muhimu juu yako juu ya hayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.